Alexander TV for professional update.
Ebana, ni aje, ni vipi? Mimi ni Thomas Kambe aka 4G na leo tupo location kwa Mbuzi la Mambuzi, au sio? Akiwa na Kirui kwa ujumla. Hii hapa ni ngoma ambayo Nyago Man alishirikisha Kirui au ni Kero nzima, au sio bana? Kitu kilichostaajabisha watu wengi ni swala la Nyago Beberu kuingia kwenye sanduku na kuact kama mtu aliyekufa, na leo tutakwenda kumuuliza kwa nini ilikuwa hivi na kwa nini act kama maiti, au sio bana? Majibu yote tutayapata leo leo, au sio bana? Oye, tusogee nyuma, tusogee nyuma, tusogee nyuma, tusogee nyuma. Hiyo sanduku tusogee nyuma, au sio? Inakuwaje?
Fresh brother.
Kama kaa ishe vipi?
Namshukuru Mungu. Tunakaza tu, unajua tunaendelea kupambana.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Naona unasoma Bible.
Yeah.
Nakubali. Wewe inakuwaje?
Ududu kaka.
Kama kaa? Naona Mr. Bobo GM.
Bobu Jemu, Bobu Mbondo, kete ya mashambulizi.
Au sio?
Pioda tak.
Au sio? Nakubali sana.
Ududu kaka.
Yei, kwanza tungeanzia kwa Mbuzi la Mambuzi, au sio? Kwanza hongera kwa kazi yako uliyofanya, uliyokwenda kufanya siku ya leo.
Asante brother.
Yeah. Nitaka kujua idea hii ya Nyago Man kuingia kwenye kaburi au kwenye sanduku ilitokana nini?
Inatokana na kazi ilivyoruhusu. Yaani muziki umeruhusu niwe hivi. Niwe kwenye sanduku, sio kaburi. Sanduku hili.
Sanduku ya.
Hili ni sanduku. Kwa ilinibidi niwe hivi kwa sababu muziki wetu, unajua tunashauri vijana wenzetu na wale watu wazima ambao wanajifanya bado vijana wakati washakuwa. Kwa kwenye mashauri tulitafuta kitu ambacho kitafanya yani kitawafanya watu waone kama ni maisha ya kweli. Kwa hiyo tulazimu tu nifanye hivi. Ili lazima, yani ni kazi imenilazimisha niwe hivi.
Kazi
Kwa hiyo ndo kazi ndio imenifanya mimi nilazimishe kuwa hivi. Mimi nitakachowaambia vijana wenzangu kwenye maisha ya utafutaji, lolote unaweza kulifanya, usikatae kitu. Kwa sababu bado tunatafuta, afu haswa sisi wasanii.
au sio?
Ina maana hichi sio ale, hii ni sanaa ndio imeniruhusu Nyago nifanye hivi.
Yeah.
Yaani ni sanaa ya Nyago imemruhusu Nyago afanye hivi. Ingekuwa ale nisingeweza kufanya hivi, lakini kwa sababu ni sanaa inatakiwa nifanye hivi.
Yeah. Au sio?
Kwa hiyo mtu anaweza kasema, lakini huu ndio muziki na huu ndio usanii sasa.
Yeah. Hauhisi kama watu au jamii inayokuzunguka itakuwa taki sana kwa hili swala ambalo umelifanya siku ya leo?
Siku zote ndugu zetu huwa wanatagi mtu, hata ukifanya mema ufanye mabaya ni hivyo hivyo. Hata hapa ningekaa ningefanya vitu vingine tofauti na hivi, wangeongea tu. Kwa hiyo mimi siangalii mtu anaongea nini. Naangalia nini ninachopeleka mbele za watu na nini kinachoniruhusu mimi kufanya ili watu wakipokee kitu changu na uzito.
Au sio?
Basi
Yeah. Na watu wangependa kuelewa pia kwa nini Nyago Man asitafute idea nyingine mpaka achezee kwenye sanduku tu?
mimi huwaga nataka mabadiliko. Sio kila siku awe Nyago Man Beberu yule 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 yule, hamna.
Yeah.
Mimi nilipoanza sikuanzaga na ngoma za kumshauri mtu wala kuwaidia wala kumwambia mtu wala lakini mbele nimefanya. Mimi ni mtu wa kubadilika siku zote. Kwa hiyo kubwa tunaufungua mwaka, tuliufungua na Amina Wilola, tena tunaendelea kufungua. Tutaangalia katikati tutafanya nini na mwisho tutafanya nini. Kwa hiyo kikubwa tu watu watupe muda wa kutufuatilia. Kuzi niliwaambia nitafanya vingi mwaka huu. Kwa hiyo nitafanya vingi na nafikiri hivi ndio vingi vinaanza kuja. Lakini naelewa itakuwa ngumu kwa ndugu zetu ukielewa, lakini mwisho wa siku wataelewa.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Asante.
Hii hapa ngoma ilienda kwa jina gani?
Hii ni taole. Yaani taole kwa kilugha, yani kwa kilugha chetu taole kwa Kiswahili sasa. Kwa Kiswahili ni hakuna. Yaani hakuna anayemzidi mwingine. Yaani hayupo kabisa. Yaani ujione wewe kwamba utaenda tu na wewe, na wewe utakuwa kama yule, na wewe utakufa, utaoza kama yule mwingine ambaye ulikuwa unasema kwamba naye alioza. Kwa hiyo hakuna ambaye yuko juu ya mwenzake. Kwa hiyo sisi wote tuko watu wa kawaida, na nilifanya hivi mimi kufa, alafu watu wanalia, alafu mimi nikatoka. Ina maana wale watu ambao wananiona mimi ni wa ajabu, na mimi ipo siku wengine wa ajabu watakuja. Ina maana kila hii duniani nitakuja na nitapita, na wengine watakuja watapita, yani ndio ilivyo.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Naamini hilo.
Yeah. Tunaona uweza kuchezesha wamama watu wazima kwenye sini hizi hapa au kwenye video hii hapa. Labda uliwezaje kuwashawishi mpaka wakubali kufanya kitu kama hiki? Na tunavyoelewa mama wa Kibembe au mama wa kiasili asili kufanya kitu kama hichi ni ngumu sana. Uliwezaje kuwashawishi?
Kwanza ni tuseme kwanza ni utu. Wameliona watusaidie watoto wao kufanya kazi kama hizo, kwa sababu ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana. Tena sana. Kwa hiyo tuliwaomba mama zetu wakasema yes, ngoja tuwasaidie vijana wetu. Tusipowasaidia nyinyi hakuna wengine wa kuwasaidia. Na ndugu zetu wakajitokeza, wengine wakatusaidia. Ndio kama hivi kazi imekamilika. Na washukuru Mungu, na washukuru ndugu zangu, na washukuru mama zetu, na hata hao vijana wenzangu ambao walikuwepo hapa kunisupport, na washukuru wote pia.
Au sio?
Yes.
Labda ili dubwasha hapa Mpaka likamilika iligharimu shilingi ngapi?
Hii imechukua 250,000. Wale watu ambao washawahi kutengeneza masanduku kama haya najua wataelewa wenyewe. Wale ambao na washafiwa na wakaenda kutengenezesha, fikiri watajua wenyewe.
Au sio? Nakubali sana.
Nafikiri tuliona tutumie gharama kwa sababu iwe serious. Kwa sababu tulikuwa tunaweza kutumika tu ili mbao vikae na nini kakaa. Au nikae tu mtu niko hapa tu nimefariki, ilikuwa inawezekana, lakini tutafuta uhalisia wa kitu. Yaani kitu kiwe na uhalisia. Yes.
Ndio utafuta.
Yeah, ndo kama hivi. Na ndio maana tuliharibu hela.
Au sio?
Sio kuharibu, naamini itarudi.
Yeah. Hii hapa ni ngoma Nyago Man alishirikisha Bobo na Dogozu au ni ya Kirui, ni vipi hapo?
Yes, nimekosea. Hii ni ngoma ya Grand Music. Grand Music ya Sadikei Melody. Ni Grand Music ya Nyago, Grand Music ya Sadikei Melody.
Au sio?
Yaani mwe mnaelewa Grand Music ya Nyago. Acha kudanganywa, Grand Music huwaga ni moja tu ya Nyago.
Au sio?
Yes, usidanganywe na mtu yoyote blaza.
Nakubali sana.
Yeah.
Au sio? Yeah, Bambe girl.
Naam.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kama.
Kama
Ujisikiaje kucheza sini kama na hizi hapa?
kawaida tu, kazi imeruhusu kufanya hivi.
Au sio?
Yeah.
Labda ni ugumu gani ulipitia katika mpaka eh? Unajua mpaka mtu aitokee atoe machozi ni kipengele kidogo, kwako ilikuwaje?
Hamna ugumu wowote ule, ila inaomba hisia sana tu na serious sana, userious uwepo. Yeah.
Labda Nyago Man alivyotoa idea ya kucheza kwenye sanduku, wewe haraka haraka ulichukuliaje swala la Nyago Man kucheza kwenye sanduku?
Fresh tu, ila sema tu niliogopa mwanzoni, nilikuwa naogopa sana. Yeah.
Uliogopa sana.
Yeah, nachukulia kama kweli hivi.
Ikatokea labda akaenda.
Nilichukulia kama kweli, lakini nilikia kuchukulia ni kazi. Yeah, na
Lakini amkumkataza kuwa hapana bwanangu, labda ikatokea hivyo mwanangu kaja kwa kweli ukaja ukaenda, wangu ukaja ukaenda.
haiwezi ikawa kweli. Sasa itakuwaje kweli? Yeah, uoga ulikuwepo lakini ni kazi tukaona hamna budi.
Kwa haraka haraka alikwambiaje?
Yeah, tulikubaliana tu na tukafanya.
Mkafanya au sio? Au kuwa na kautata kale?
Utata hakukuwepo kwa sababu kazi ni ya kwetu, na ambao sana sana walifikiria kuhusu teki walikuwa sisi, licha kwamba tuliwapelekea waigizaji ambao uliwaona, lakini si ndio tulikuwa tumepanga. Asante mamangu.
Asante mama yangu, asante.
Asante.
Okay, I love you.
Au sio?
Ilikuwa hivyo sawa. Kwa haikuwa na ugumu kwa sababu kazi ni ya kwetu na tulikalia tukapropose ikakamilika.
Au sio? Nakubali sana. Labda waambie mashabiki neno lolote kuhusiana na kazi hii hapa.
Ya, kazi ni nzuri, kazi inaitwa Taole, ni kazi ambayo itamjenga kila mtu ambaye ataamua kuisikiliza. Sawa, kwa sababu vijana ni wengi sasa hivi tunafanya mambo tofauti. Kwa hiyo unajikuta kijana ukiwa na jinsi tatu mbili, huwezi ukaambiwa na mama yako, unakuwa unajikuta upo hapo sana kuliko watu wengine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinapita. Wapo wengi walokuja sana, wapo wengi ambao walovaa hizo suruali mpaka walotengeneza, lakini waliviacha wakaenda na mambo mengine. Kwa kuvaa jinsi mbili au kuvaa kiatu cha 100,000 isiwe kuwa ndo unaona yani umeteka ulimwengu.
Umemaliza.
Kumbuka kuna mwisho wetu ni kwenda tu makaburini. Kwa ngoma hii itatushauri mengi tukiamua kuisikiliza.
Au sio?
Sawa, kitu kama hiko ndio kitu ambacho naweza nikawaambia.
Yeah. Labda mbuzi la mambuzi. Za. Au sio? Marehemu mtarajia jamani, au sio?
Yeah, marehemu mtarajiwa, hata wewe mwenyewe ni marehemu mtarajiwa brother.
Kaka, lakini ushaonesha uhalisia.
Yeah. Yaani sio uhalisia, hii ni yani kila binadamu ambaye anapumua, ambaye ana damu, ambaye ana maji lazima atapitia kwenye ili dude.
Au sio? Au sio?
Lakini kwa sababu mimi ninaonesha, yani mimi ni mwana sanaa, mimi ni mwana sanaa naweza akafanya chochote kile.
Yeah.
Yes, na kama leo ndo nimeandikiwa nitakufa, siwezi nikapinga na maamuzi ya Mungu. Na maana hiyo ndo ilikuwa imeandikwa Nyago atakufa hivyo. Lakini kama Mungu hajaandika siwezi nikafa brother.
Au sio?
Yes, naamini mimi na asante brother. Na nina nini, nina ile mimi huwaga ni mtu ambaye nina imani sana.
Au sio?
Mimi babu yangu alikuwa Mkristo sana. Yes, kwa hiyo mimi naishigi kwa imani sana.
Au sio?
Yes, naamini Mungu yupo na anaona nini ninachokifanya.
Yeah. Waambie mashabiki neno la mwisho.
Kikubwa tu wawe watu wa kupokea jambo letu kwa ukubwa, kwa sababu tunatumia muda mwingi na akili nyingi kufanya vitu kama hivi, na tunaharibu pesa ili wao wazirudishe. Wao ndo tunawategemea. Sasa wakisusia kitu chenye msanii amefanya tu kwamba huyu wanaanza ujinga, usio ujinga. Hii ndio sanaa, waangalie wasanii ambao wamepita huko wapi. Hii ndio sanaa. Kwa hiyo kikubwa tu waendelee kutusupport na kutupa nguvu. Yes, hilo ndio nitaloliomba tu.
Au sio?
Asante.
Ya, labda wangependa kuelewa ngoma hili hapa au track hii hapa itakwenda kuwa out lini?
Hii wiki ni lazima iwe out na nadhani itakuwa out kwa sababu naamini nyie mtapandisha hizi tukio nyuma ya, nafikiri wiki hii hapa tu tarehe ngapi? Tuko tarehe 4, Jumatatu tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8. Mimi nafikiri kwenye Alhamisi kule au Ijumaa ngapi? Jumatano hivi itakuwa out. Ya kati ya Alhamisi na Ijumaa. Yaani tutafanya kama siku 2 au 3 kwa sababu muda, kwa sababu kazi ni nyingi hapa, tunataka achia tena EP, kwa kazi ni vitu ni vingi. Na alafu tena ni siku hizi naenda kuoa. Kwa maiti tena naoa.
Kwa naenda kuoa.
Oh, yes, kwa siwezi nikosa kuoa mwanangu. Watoto wa 2006 mwanangu ni watamu sana. Kwa lazima tuoe.
Ah, anaangalia kule.
Nani?
Mtoto 2006.
Ah, sasa kwa nini nimesema yeye?
Mimi sielewi.
Hao watoto wa 2006 ni watamu sana. Kwani ndo yeye?
Anaona alifanya, aliangalia.
Huyu ni msanii wangu. Sema amefurahi, si unajua kama nani ananipendaga, nataka nikuoe wewe. Hebu waambie watu kama nataka nikuoe wewe.
Waambie.
Hautaki wifi yako tena?
Amenuna.
Amenuna, si amenuna, anamjua nimetangaza nataka nioe tena. Si unajua mtoto wa mwisho hataki babake aongeze mwanamke mwingine.
Mtoto wa mwisho lakini.
Ndio hivyo.
Okay.
Kwa kikubwa tu watoto 2006 ni watamu blaza, ngoja nioe.
Kwa ni lini ndoa yako utaenda kutangaza ndoa yako?
Nitawatangazia watu blaza.
Au sio?
Lazima niwatangazie watu. Lazima niishi na nyie ndugu zangu.
Nakubali sana.
Kikubwa tu anipokee mwanao, unajua familia yangu Akiru inaniruhusu kuoa hata 7.
Hata sana.
Wewe kwa hata kiongozi nioe tena.
Au sio?
Yeah.
Maokoto yapo.
Yes, hela ipo babu.
Au sio?
Sisi tunaitafuta.
Yeah. Mpaka mnalala kwenye masanduku.
Yes, tunaitafuta hela popote pale blaza.
Nakubali sana.
Asante.
Ya, mtoto 2006 waambie mashabiki neno la mwisho. Ah, so wewe do. Sorry sana, au sio? Neno la mwisho kwa mashabiki Bembe Girl.
Kwanza nikujibu, mimi sio mtu 2006.
Odi.
Ah, okay, poa.
Yeah.
Mimi nikajua ndo ashasema sio.
Mimi sio 2000, mimi sio 2006.
Ya hela hali msifide mwa hela vile yani mwa vile mpaka mbona
Mimi ni 2005 na 4, 2000, watoto 2000, tunaelewa mali safi.
Mali safi. Hauna mtu.
kwa sababu
Let's go. Waambie na mashabiki neno la mwisho.
yes ni hiyo.
Nawapenda sana na wakae tayari kumpokea wifi yetu anayekuja.
Hela tu hiyo. Unaungwa.
Wifi.
Yeah, wifi yetu cha pili 2006 si ndio alivyoongea?
Akiwa mtoto 2006 fresh. Yeah.
Ya 2006 tunamkaribisha kwenye familia yetu ya Kiribi Soshi.
Ele lezi kwenye kamera.
Anajijua.
Naona cheka.
Lezi jikula chini.
Ya wifi yangu lakini kidogo nisicheke.
Unyama cheka.
Ya jambo la pili tunawakaribisha kwenye ngoma yetu ya inaitwaje?
Shida kama
Ole.
Taole. Okay, ya Kibembe, tunaelewa kwa Kibembe kina ngoma yetu ya Taole itakuwa tu out wiki hii kizani. Nawapenda sana, naomba wakae tayari wapokea ngoma yetu ya.
Au sio? Ya mashabiki wanajiuliza huu wa 2006 so dugu su. Waambie lolote kuhusiana na mtoto 2006.
Mimi sio 2006 na sio mimi.
Au sio?
Yeah.
Anasema mtoto 2006 watamu wale.
Ya, ndo walivyoongea Mimi sijui kama ni watamu.
Au sio? Nakubali sana. Hey, yo, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi na Thomas Comeback I4G. Niliishi na Kiribi Soshi Nyagoman Beberu, niko na Bobo Pion da attack. Au sio? Pion ya mashambulizi. Pembeni hapo niko na Bembe Girl, au sio? Akiwa na Bible yake Mkristo huyu, au sio bana? Ya, behind camera niko mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.